Na mheshimiwa, kifungu cha 263 kifungu kidogo cha pili kinaeleza kwamba tutasoma taarifa na maelezo ya mashahidi na nyaraka ambazo zina ushahidi kwa mshtakiwa na sio 263 revised edition ya 2023 mheshimiwa.
Kifungu cha ngapi?
263 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 23,
260.
263 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20 ya mwaka 2023, marejeo ya mwaka 2023. Mheshimiwa, haya kifungu hiki na imekitaja kwamba kinaelekeza tumsomee au mahakama isababishe kusomewa maelezo ya mashahidi, nyaraka ambazo zina substance ya ushahidi ambao mkurugenzi wa mashtaka anategemea kuwatumia kama ushahidi kwa mshtakiwa and sio kwa mtu mwingine other from mshtakiwa. Kwa hiyo najenga misingi hiyo ili tuweze kuendana sasa na maamuzi ya Mahakama Kuu, mheshimiwa, kuepuka publication, kuitangaza moja kwa moja ni kufanya publication. Tuko hayo ya mheshimiwa na kifungu cha 192 cha hiyo hiyo sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai, mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20 2023 inazungumzia trial na inquiry kufanyika open court, lakini kifungu hiki pia cha sheria hii kinasema vile ambavyo mahakama itaona au kuwe na maelekezo mengineyo. Nimekileta hiki kwa maana ya kusema kwamba mtu anaweza akaiambia mahakama yako kwamba kufanya live publication, kufanya live streaming kuna tanua upana wa open court, lakini kifungu hichi kinasema open court itaendana na vile jaji au magistrate anaweza kuaccommodate hiyo audience. Mheshimiwa, umeweza kuwa